Wayakunu hadha lijanin, na hii inakuwa ni kwa kile kichanga kilichokuwa ndani ya tumbo la mama yake. Huyu pia atahukumiwa kufa ikiwa kuna mtu atakayesababisha kuporomoka hali ya kuwa amekufa, yaani kabla muda wake wa kuzaliwa hajafika, mtu akampiga labda mama yake katika tumbo lake, ikapelekea yule mama akaporomosha mtoto mimba ile, yule mtoto atahesabiwa kwamba pale amekufa, kwamba kisheria kwamba wakati ule kabla hajafanywa uadui, hajafanyiwa matatizo ya mama yake, alikuwa yuko hai. Kwa kuzaliwa kwake amekufa, kwa itahesabiwa kwamba huyu ameuawa na mtu alifanyia uadui. Kwa hiyo maana yake alikuwa hai, kwa sababu hivi sasa amekufa. Kama kuna mali ameacha nayo itarithiwa katika wakati huo, takdiri kwamba amekufa baada ya kufanyia uadui. Lakini ikitokea kwa mfano mama yake kufanyiwa chochote kile, akazaa mtoto amefariki au akaporomosha mimba, huyu mtoto harithiwi kwa sababu amezaliwa akiwa hayuko hai, kama tutaona mbele katika hayatul muwarith inshallah. Kwa hiyo katika sheria kwamba yule mtu aliyemfanyia uadui yule mwanamke, aliyempiga mwanamke katika tumbo lake, akatokea yule mwanamke akaporomosha mimba yake, akatoka mtoto amefariki, kisheria huyu mtu anatakiwa atoe dia kulipia yule mtoto. Sasa wanazuoni wametofautiana katika hii dia. Je, hii dia ni anapewa mtoto aliyekuwa amefariki au anapewa mama mtu aliyefanyiwa uadui? Waliosema kwamba dia ile inayotolewa ni kwa ajili ya yule mtoto marehemu, kwa yule mtoto atakuwa na mali ameacha, ile mali aliyoacha ndio itakayorithiwa. Kwa hiyo amefariki, ameacha mali. Na wanaosema kwamba ile mali anapewa mama mtu kwa sababu yeye ndo alifanya uadui, kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni kwa mama yake anahesabika naye ni sehemu katika mwili wa mwanamke. Kwa maana hiyo alifanyiwa uadui ni nani? Mwanamke au mtoto? Atakuwa ni yule mama mjamzito. Kwa maana hiyo dia anapewa mama mjamzito alifanywa uadui. Sasa ikiwa mali ile dia amepewa yule mwanamke, basi huyu mtoto amefariki hana kitu, kwa hiyo hatarithiwa, haitakuwa tena hukumu ya mtu aliyekufa kifo cha kukadiria. Hii ndio sharti la mwanzo katika masharti ya mirathi, kwamba kuhakikisha kwamba mwenye kurithiwa amefariki. Kwa hiyo vigawanyo vyote vya mali vitakavyokuja hali ya kuwa mwenye mali yuko hai, haitohesabika mirathi. Hata kama watu watakuwa naimba mirathi hii mirathi, la, haitakuwa mirathi kisheria katika dini ya Uislamu. Hiyo sharti la kwanza. Sharti la pili, hayatul warithi, uhai wa mtu mwenye kurithi. Fa hayatul alwarithi, uhai wa mwenye kurithi, yajibu tahaquqiha inda mauti almuwarrithi, inalazimika watu wahakikishe kwamba pindi alipofariki yule mwenye kurithiwa, yule mwenye kurithi alikuwa yuko hai, hata kama kwa sekunde. Ikitokea alitanguliwa mtu ambaye alikuwa na haki ya kumrithi mtu kufa, kisha akaja kufa mtu mwingine ambaye alikuwa anatakiwa kurithiwa na huyu mtu alitangulia kufa, basi huyu aliyekufa mwanzo hana haki ya kumrithi mtu aliyekufa baada yake, kwa sababu pindi anakufa yule anayetakiwa kurithiwa, yeye alikuwa ameshakufa, hayuko hai. Kwa ili mtu aweze kumrithi mwingine, kuhesabiwa kwamba ni katika warithi, awepo hai pindi mwenye kurithiwa anapofariki. Kwa mfano, Muhammad ana mtoto aitwa Said, au ana mtoto aitwa Said, na saa 7 kamili, saa 7 kamili za mchana amefariki Muhammad. Baada ya sekunde mbili, bimaana au dakika moja, saa 7 na dakika 1 akafariki Said. Maana hapa Saidi atakuwa na haki ya kumrithi nani? Muhammad, kwa sababu pindi anafariki Muhammad yeye alikuwa yuko sekunde moja amefariki hivi sasa Muhammad, na baada ya sekunde nyingine akafariki Said. Basi itaonekana Saidi atakuwa na haki ya kumrithi Muhammad, kwa sababu pindi Muhammad amefariki Saidi alikuwa yuko hai. Kwa hiyo lazima ifariki. Sasa ikitokea kwa mfano Muhammad mgonjwa na Said pia mtoto wake ni mgonjwa, akatangulia akafa Said, kisha akaja Muhammad. Hatuji kusema kwamba Said kwa sababu alikuwa ni mtoto wa marehemu atamrithi Muhammad, la, kwa sababu yeye alishatangulia kufa, basi yeye hana haki ya mirathi, bali atarithiwa na yule kuja kufa baada yake.
Na uhai wa mwenye kurithi wakati mwingine nao inaweza kuwa kuhukumiwa vile vile katika sehemu tatu, imegawanyika katika sehemu tatu. Kihakika kwamba hivi sasa yuko hai, kwa watu wanashuhudia kwamba amefariki mwenye kufa, mwenye kurithiwa, yule mwenye kumrithi yuko hai, watu tunamuona kwamba yuko hai. Au ikaja habari kwamba pindi alipokufa fulani mwenye kurithiwa, yule mwenye kumrithi alikuwa yuko hai. Au ikahukumiwa kihukumu kwamba hivi sasa mwenye kurithi yuko hai baada ya kufa aliyerithiwa, au kukadiriwa kama nilivyosema katika hukumu iliyopita. Kwa hiyo katika kihukumu atahukumiwa wale watu wawili wanatangulia, yule mtu aliyepotea na yule mtu aliyesafiri hakurejea. Kwa hiyo katika ule muda ambao amehukumiwa ndani yake, tumesema kwamba baada ya kupita miaka 4 baada ya kupotea kwake, miaka 4 baada ya kupotea kwake atahesabika kwamba amefanyaje, amefariki. Kwa hiyo ndani ya miaka 4 ile, kabla hajamaliza miaka 4 atahesabiwa yuko hai kihukumu, hata kama haonekani. Bimaana akifa mtu ambaye yeye ana haki ya kumrithi, huyu mtu hata kama hayupo atakuwa na haki ya kurithiwa, ya kurithi. Kwa mfano Muhammad na Said. Na Muhammad ana mtoto anaitwa Said. Huyu Said amepotea, lakini kabla ya kuisha miaka 4 ambayo inahukumiwa kwamba yuko hai, imetokea Muhammad amefariki, lakini hatujui Said yuko wapi. Kwa hiyo huyu Said kabla haijaisha miaka 4 naye atakuwa na haki ya kumrithi Muhammad, kwa sababu tulikuwa tunamhesabu kwamba yuko hai kihukumu. Vile vile yule aliyepotea kwa ghafla wala safiri, hukumu yake hiyo ile, ndani ya ule muda ambao alipangiwa kwamba hivi sasa yuko hai, kabla hujaisha, basi naye atakuwa na haki ya kurithi kisheria. Kisheria atahesabiwa kwamba yuko hai kwa hukumu. Tayeb. Wa amma man mata ma'a muwarithihi, sasa hii ni kwa yule mtu ambaye aliyefariki akatangulia mwenye kurithiwa, kisha mwenye kurithi akafuata. Sasa kwa mfano wamefariki wote kwa pamoja, mwenye kurithi na mwenye kurithiwa, yaani watu wawili, Said na Muhammad. Muhammad ana haki ya kumrithi Said kwa sababu ni mtoto wake, na Said ana haki ya kumrithi Muhammad kwa sababu ni baba yake. Wote wamekufa pamoja ghafla, lakini hatujui nani alitangulia katika hawa kufa. Mirathi yao itakuwa vipi? Wametofautiana wanazuoni katika hili, katika kauli mbili. Qila la yatawarathani. Kauli ya mwanzo nasema kwamba hawa watu hawatakuwa hawatarithiana, maadamu wote wamefariki pamoja na hatujui nani alitangulia katika hawa, basi hawa hawatarithiana, kwamba Saidi hatamrithi Muhammad na Muhammad hatamrithi Said, kwa sababu wote wamekufa, hajulikani nani alikuwa hai mpaka ana haki ya kumrithi mwenzake. Na hii ni kauli ya min sahaba Abu Bakar na vile vile Umar radhiallahu anhu. Kwa hiyo kauli ya mwanzo kwamba watakuwa hawarithiani hawa watu, hakuna mirathi baina yao. Kauli ya pili, yarithu kullu wahidin ghairahu, kwamba kila mmoja atamrithi mwenzie, lakini kwa sharti kwamba katika kurithiana kule kile atakachomrithi mwenzie isijekuwa kile katika mali kutoka kwake yeye, yaani huyu amrithi tofauti na kile alichomrithi mwenzake. Kivipi? Kwa mfano Muhammad amefariki ameacha baskeli, na Muhammad na Said amefariki ameacha baskeli na pesa, au Muhammad pia amefariki ameacha baskeli na pesa, na Said pia amefariki ameacha baskeli na pesa. Katika kurithiana hao kwamba Said itabidi amrithi Muhammad baskeli, lakini huyu Said kama atarithi baskeli, lakini asirithi baskeli iliyotoka kwake, au asirithi ile mali ambayo inafanana na mali yake iliyotoka kwake, arithi pesa. Yani watofautiana katika hilo. Kama wote wana pesa mathalan, bimaana itakuwa hakuna kurithiana baina yao. Kwa mfano mmoja na shilingi 10,000 kaacha, kila mmoja kaacha 10,000, kwa wote wana mali ya moja. Kwa hiyo tufanye vitu kwa mchezo tukubadilishana. Kwa hiyo ikiwa hawana vitu vya kutofautiana, na yake mirathi inakuwa hakuna katika hawa watu wawili. Lakini kauli iliyokuwa rajih na bora kufuata ni kauli kwamba hawatorithiana.
Na hii ndio kanuni inayofuatwa katika nchi ya Misri, inahukumiwa katika mirathi ya Kiislamu kwamba ikitokea wamefariki watu wawili ambao wana haki ya kurithiana, hafahamu mmoja nani alitangulia katika hawa, basi hawatorithiana sheria. Na hii katika madhhabi ya Hanbali ndio wamefuata kauli. Na katika masahaba, katika kauli ni kauli ya Ibn Mas'ud na moja katika riwaya ya Ali ibn Abi Talib. Kama nilivyosema, maiti uhai wa mwenye kurithi yanafahamika katika njia zilizotanguliza mbele. Wa ama hayatu alwarith taqdiran, ama kujua uhai wa mwenye kurithi kwa kukadiria, vile vile inakuwa ni kwa mtoto alikuwa ndani ya tumbo la mama yake, alladhi fi batni ummihi fayutabaru hayyan bitaqdiri hayatihi. Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa ndani ya tumbo la mama yake, pindi anapofariki yule mwenye kumrithi, basi huyu atakadiria kwamba wakati yule anafariki mwenye kurithiwa huyu alikuwa yuko hai, lakini kwa sharti tu atakapozaliwa azaliwe hali ya kuwa yuko hai. Akizaliwa huko amefariki, basi hataingia katika watu wenye kurithi. Kwa hiyo ili mtoto aliyekuwa tumboni amrithi mtu aliyefariki katika watu ambao wana haki ya kurithi, kuna masharti moja lao ni kwamba atoke azaliwe akiwa yuko hai, hata kama kwa sekunde, na uhai wake unafahamika kwa kulia au harakati zile za mtoto. Kwa mfano, amezaliwa akalia mara moja kisha akafariki, basi huyu anahesabika kwamba ni katika watu wenye kurithi, alikuwa hai pindi amefariki mwenye kurithiwa. Sharti la pili, an yulada ba'da mudhi 6 ashhur mundu yawm al-aqd, ikiwa yule mtoto alikuwa ndani ya tumbo la mama, mafungamano yake yeye na yule aliyefariki kwamba ni mtoto wake, kwamba aliyefariki ni baba mtu, aliyekuwa tumboni ni mtoto. Huyu mtoto pindi tangu amefariki baba yake, anatakiwa ili aweze kurithi azaliwe ndani ya miezi 6, si chini, ndani ya miezi 6 kwenda mbele, kama ni mtoto wa marehemu, kama ni mtoto wa marehemu. Muhammad amefariki, ameacha mke mjamzito. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa ndani ya tumbo la mama, nasabu yake na huyu aliyefariki ni mtoto wake. Kwa hiyo huyu kwa kuwa ni mtoto wa marehemu atakuwa na haki ya kurithi kama atazaliwa ndani ya miezi 6 na kuendelea. Na tofautiana katika mwisho wa umri wake. Yaani mtu amefariki ameacha mwanamke mjamzito, huyu mtoto atakuwa na haki ya kuzaliwa ya kurithi idha wulida baada mudhi 6 ashhur, atakuwa na haki ya kurithi baada ya kupita miezi 6, baada ya kupita miezi 6 mundu yaum al-aqd, kuanzia siku ambayo amefunga ndoa huyu mtu. Yaani kwa mfano mtu alikuwa amechelewa kufunga ndoa, kafunga ndoa leo, baada ya muda siku 2-3 akafariki. Yaani kafunga ndoa leo, baada ya siku 2-3 akafariki. Lakini mwanamke baada ya kufariki huyu mwanaume, mwanamke akasema kwamba nina mimba huyu marehemu. Kwa hiyo yule mtoto kwa ndani ya tumbo la mjamzito hatakuwa na haki ya kumrithi marehemu isipokuwa kama atazaliwa baada ya kupita miezi 6. Baada ya kipindi itasemeka siku gani amefunga ndoa, baada ya itasemeka miezi 6. Ama akizaliwa chini ya miezi 6, maana huyo hatasemeka kwamba ni mtoto wa marehemu. Bimaana huyu mwanamke anafunga ndoa alikuwa na mimba, kwa sababu uchache wa mtoto kuzaliwa, uchache wa mtoto kuzaliwa kukaa tumboni basi ni miezi 6. Kwa hiyo maana kwa mfano mtu amefariki leo, baada ya miezi 5 mwanamke akajifungua akasema huyu mtoto ni wa marehemu, maana hii mimba itakuwa haikuwekwa na marehemu, kwa sababu huyu mtoto.